Endelee.
Okay, poleni, nilisahau wakati nafungua MT4 nilikata bahati mbaya the link. Sasa support and resistance kwa wiki soko la kwa analysis inayofanya ya Euro USD guys, mnaweza mkaona nilishare asubuhi jinsi resistance ilivyokuwa created hapa. Guys, this is very important kwa sababu nadhani kila strategy inatumia support and resistance. So ni kitu muhimu sana before we go to the choice, to the strategy of our choice. So mnaweza kwa guy, hizi ni resistance guys kwenye downtrend, lakini pia mnaweza mkaona kwamba hizi ni support. Very important. Ukifuata support and resistance na kuhakikishia kwamba you become a profitable trader, na hata kama utakuwa una hit stop loss itakuwa ni ndogo sana. Hizi ni support guys. Sasa angalia jinsi price imetokea upande wa kushoto inashuka, imeform support lakini ikabuy. Ilivyo buy price ika sell. Ilivyo sell this second time, first time ikashindwa ku break, second time ikashindwa ku break, third time ikafanikiwa ku break support. Ilipofanikiwa ku break support, angalia sasa price iliendelea lakini ikafanya pullback. Sasa ikifanya pullback au retracement imekuja ku retest support. So what we are looking for ni tunaangalia hili eneo price ita react namna gani. Guys, hakuna miujiza kwenye forex, ni ku understand to how the price works. Sasa price ikifika eneo kama hili kuja ku retest, this is a very strong support guys. One first second. Ikifika hapa you take your entries. Una sell kwa sababu hii tunavyoona hii ni downtrend guys. Ni downtrend. Ikifika hapa una sell, lakini sio tu una sell kwa sababu imefika hapa, unasubiria entry signals. Signals tutakuja kujifunza mbele jinsi ya kutake signals. Sasa hivi tunafanya tu uchambuzi wa price action, support and resistance na kuangalia the areas of our choice. Sasa ilivyo retest this resistance ika sell, like umeona hapa ili test once na yenyewe ikaja ikatest second time kwenye support ikafanikiwa ku break. Look what happened, the price goes back, ika retest ile support imekuwa resistance now, ikaja ikatest mara ya pili. This is the holy grail entry ya kusell. Another one hapa, una sell from here, una collect pips zako mpaka hapa. Ikifika hapa pips 136 kwenye support, and things goes like that. Sasa angalia at this area, price hapa ilishindwa ku break, ilishindwa ku break, then ikaanza kugo katika uptrend. Price imebadilika into uptrend kama tulivyo discuss hapa guys. You see the price is struggling to go up hapa. So tarehe 30 Jumatatu soko asubuhi likaamka hapa guys, soko limeamka hapa. Ijumaa soko lilifunga hapa. So what do you expect from our analysis kwamba price ikisha break resistance tunategemea ifanye retest. So what we expecting hapa ile asubuhi ni kwamba soko lije lifanye retest hapa. Soko limekuja limefanya retest, lakini tulidiscuss kwamba support and resistance sio certain price, lakini support and resistance ni zone, it's a zone ambayo inaweza ika collect number of pips 30 to 40 au na kuendelea. So soko bado lina play at this area. Kwa hata kama mtu alibuy bado yuko valid. Hii setup itakuwa invalid pale ambapo price ita break below this resistance guys. So we can see hapa kwamba price imeshuka kutoka kwenye ile support ambayo tulitegemea hapa imeshuka kwa pips kama pips 40 guys. Like we discussed kwamba support and resistance inaweza kuchukua pips 30 mpaka pips 40. So angalia sasa soko linavyo struggle from here. Soko lina struggle from here. So what we tunategemea nini kesho? Kesho tunategemea soko lifanye maamuzi, either likishafunga hapa saa 7 usiku siku ya leo, tutaona behavior ya soko, je, litaendelea au soko litashuka chini? So from here we can take our entries. But also let me show you something guys. Guys, bear in mind kwamba katika kila siku ya Jumatatu, huwa soko linakusanya contracts. Let's go here. This is very important guys. This is very important. I want to give you some tips about Monday. Kutokana na sisi strategy yetu tunayotumia market on Monday. Guys, kila Jumatatu according to our strategy, Mondays are used for contract collection. Hichi ni kitu cha msingi sana guys, I want to tell you. Hichi ni kitu cha msingi sana guys, I want to tell you. Sawa, Jumatatu huwa soko linafanya maamuzi either libuy or sell. Kwa nini? Kwa sababu litaangalia tuna pesa nyingi wapi. Kama tuna pesa nyingi katika sell, basi tuta buy. Kama soko tuna pesa nyingi katika buy, basi tuta sell. Hiyo ina maana ambayo tutakuja kufafanua zaidi. Kwa hiyo soko katika kila siku ya Jumatatu linafanya contract collection, na most of the time katika contract collection also trapping traders. Traders ambao wengi hawako patient, huwa wanapewa reasons mbalimbali za kusell au kubuy. So market makers wakisha kuwa na wameshakusanya enough amount ya pesa ambazo wanazihitaji, basi soko litaamua kwamba lielekee wapi. Kuna kitu fulani nilidownload hapa jana. I want to show you something here guys. Kama kuna mtu yoyote ambaye ananisikia guys, hichi ni nini? Yoyote ambaye anaweza
Mzee Manati hiyo.
Safi sana guys. So guys, nadhani manati ni mfano mzuri sana wa support and resistance guys. Ili uweze manati yako, ili manati yako iweze kushoot, ili manati yako iweze kushoot kwenda mbele, ili manati yako guys iweze kushoot kwenda mbele, ni lazima upull behind ili uweze kupata force kwenda mbele. Ni lazima uweke force nyuma. Wanasema every reaction there is equal and opposite reaction guys. Sorry guys, This is very important kwa wale ambao hawaelewi, wale ambao wanajua mtanivumilia kidogo. So guys, ili uweze kurusha jiwe lako kwenda mbele, lazima uwe na force ya kutosha nyuma. Sasa ni the same applied kwenye forex market, kwamba ili uweze kubuy vizuri lazima uwe na pull force nyuma ya kutosha. Kwa hiyo ni lazima soko lirudi nyuma to collect enough amount, to collect enough amount of money, enough amount to buy. Hapa guys, lazima soko lifanye pullback ya kutosha. Kwa hiyo the longer the pullback, ndio hiyo tunavyo expect kwamba force ya kwenda juu pia iwe kubwa. Every reaction there is equal and opposite reaction, guys. So we proceed from here. So soko huwa linafanya maamuzi hapa. Ili tuweze kubuy lazima tukusanye pesa za kutosha ili kuendelea. Sasa kama pesa za kupanda juu hazitatosha, lazima soko li consolidate. So if you don't understand this kind of tricks, surely you will suffer. Oh, unaweza ukawa unakata setup zako nzuri sana. So like here tunaona kwamba soko limetumia siku ya Jumatatu kufanya preparation mbalimbali za kufanya maamuzi, either we are buying or we are selling. Na pia angalia hapa soko lilivyokuwa linafanya. Likisell hapa, likifika hapa linakuwa limeishiwa zile pesa za kuendelea kusell. That's why they are coming back to collect enough amount of money. So wana collect an amount of money, they get down, and the same scene iliendelea kutokea over and over and over again. Ndio maana kunatokea support and resistance, kwa sababu unaweza kupata swali moja kama why we have support and resistance, kwa nini soko lisichomoke moja kwa moja, which is possible, lakini we need to have enough amount of money to make sure kama we have equal and opposite reaction. So guys, here pia ni another support and resistance kwa mifano halisi. The price breaks up, it comes back. Why ime come back? Imekuja to pull another force here ili iweze kuendelea. Guys, najaribu kuwapa a lot of information ili unapokuwa unaliangalia soko unaliangalia kwa jicho la tofauti kidogo. Ndio maana kuna watu wanaendelea kutafuta holy grail trading strategies, wanauliza, wanasoma a lot of things, but kama hutaelewa the logic behind itakupa tabu sana. So this is another setup ya GBP USD. Tuna expect the force up. This is another one. This is another one. Hii ni setup ambayo ni ya USD CAD nilishare siku ya leo asubuhi. So guys, mnaweza mkaona kwamba asubuhi soko lilikuwa eneo hili hapa. Sorry, soko lilikuwa hapa. So you can see kwamba soko lilifanikiwa ku break the support, likapanda juu kwenye lika retest, likaendelea na safari, then now limerudi. So hapa sasa we are looking for the market yetu kwamba litafanya maamuzi gani usiku wa leo mpaka kesho. And remember kwamba most of the time Jumatatu inatumika kwa ajili ya kukusanya contract. So USD CAD siku ya leo haikuwa na pesa za kutosha kuendelea na downtrend. Sasa kwa kuwa halina pesa za kuendelea na downtrend, hivyo limeamua kupanda kwanza, na even kupanda inaweza ikachukua the whole day, siku nzima. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ikawa ni siku ya buy trades, pips 174. Then kuanzia siku ya kesho soko likaendelea kusell oh, soko likabuy. So from tomorrow tutaendelea kuangalia hapa kwamba soko litafanya maamuzi gani.
So guys, nadhani kwa support and resistance tuna information za kutosha zaidi. Labda niulize swali kama kuna mtu yoyote ana swali, tukafanya tukarevise kidogo, kwa sababu from now tuna compile sasa somo la support and resistance ili somo linalofuatia sasa tuendelee mbele tuone kwamba resistance ina support and resistance zina contribute vipi sasa katika kuweza kutrade zaidi. Mwenye swali yoyote? Any question so far, guys? Okay guys, sawa. Kama hakuna mwenye swali, nadhani kwa siku ya leo tunakuwa tumemaliza somo letu la support and resistance, na we shall share kwamba kwenye group chat kwamba somo itakalofuatia litakuwa ni somo la namna gani, lakini bado we shall stick kwenye price action, na ningependa zaidi somo linalofuatia trend tuangalie patterns mbalimbali, tuangalie the next lesson. Next lesson guys, tutaangalia patterns. Patterns ambao tutajifunza continuation patterns as well as reversal patterns. Continuation patterns ni patterns ambazo tutakuwa tunazitumia kulitambua soko kwamba linapoendelea na safari yake. Kama hii ni downtrend, continuation pattern zitakuwa zinatupa viashiria kwamba hili soko bado litaendelea kuwa downtrend. Na reversal patterns hizi ni maumbo fulani fulani au patterns fulani fulani, yani ni maumbo ya price yanavyojitengeneza katika candlesticks zetu tunazoziona, ambazo zitakuwa zinatupa viashiria kwamba soko letu sasa linaanza kubadilisha mwelekeo kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend au vice versa, kwamba soko letu linaendelea au lina change direction guys. So far nadhani leo ndo tuna mark the end of support and resistance lesson. So guys, see you tomorrow katika continuation ya somo linalofuatia. Niwatakie usiku mwema. Kama hakuna mwenye swali au kama kuna mtu atakuwa na swali basi atauliza kwenye group. Thank you very much for listening and good night all.
Thank